So kama kwenye audio nilivyosema kwamba hii ndio challenge ambayo networkers wengi wanapitia, na huyu ni dada ambaye ni mmoja wa challenge ambayo anapitia, na hapa tupo katika usaidizi, na utaweza kumsikiliza katika voice note yake vipi anavyozungumzia ili uweze kujionea namna gani networkers wanavyohangaika. Huyu ni dada ambaye ametumia zaidi ya milioni 5 kwenye biashara, fursa ya biashara kaigizwa milioni 5, ambayo kwa mimi ningekuwa na hii milioni 5 najiunga kwenye hii network, I swear ndani ya siku 30 yani ningekuwa nishafika kwenye leaders kwa milioni 5. Yani nisingetumia hata milioni 5 kujiunga, ningetumia chini ya milioni 5. Yani chini ya milioni 5, nyingine ningewekeza kwenye marketing, Yani niseme ndo kama ningekuwa sina hata hii taaluma, ningewekeza kwenye marketing, alafu pia ningewekeza kwenye coaching. Yani ningemtafuta coaching yoyote ambaye ninamwamini, nimemuelewa na ambaye anajua hii ni biashara network marketing, ningemlipa, ingenisimamia in 6 months au hata in 1 year. Yani angenitoa point A point B kwa hiyo milioni 5. Yani ningefika mbali, hata milioni 5 singeimaliza. Yani ningetumia chini ya milioni 1 na hiyo ingeniingizia milioni 1, milioni 1, milioni 1. Lakini anyway, tumsikize dada jinsi gani anavyoongelea.
Yaani hapo uliposema kwamba nisingeingia kwa mtaji wa milioni 5, hapo kweli ndo nilipobugi, kwa sababu baadaye nimeona kwamba vile vitu ambavyo vyote niliambiwa kwamba nitakusaidia jinsi ya kupata wateja, jinsi ya kuuza sijui nini, ndani ya mwezi mmoja hiyo stock itakuwa imeisha, ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo sina jinsi, kwa sababu ndo imeshatokea. Nitajifunza kutokana na makosa, sawa, lakini hapa nilipo sasa hivi inabidi kwamba ni.
So kama unavyomsikiza, aliahidiwa kwamba atafundishwa, atauza hiyo stock ndani ya mwezi, lakini mwisho wa siku kilichotokea baada ya kulipia hakuna. Na hii ndio challenge ambayo networks wanapitia. Biashara ni nzuri, lakini tatizo wanayoharibu ni watu wanaokushirikisheni fursa ya biashara. Umetoa milioni 5, yeye ndo kapata faida, anasahau kwamba wewe una malengo yako, una ndoto zako unahitaji kutimiza. Ana focus na ndoto zake. No, a great leader ni yule ambaye ana focus na ndoto za timu zake, because anajua nikisaidia timu yangu kutimiza ndoto zao ndivyo ndoto yangu inavyotimika. Lakini madistributor wengi sana wana umimi. Yani mtu atakucheki kutoka kama right now, ikifika mwisho wa kufunga mwezi, distribute upline yako anakucheki, bwana, mwisho wa mwezi unabidi ufanye ufunge mwezi ulipie, ama sivyo account yako itakuwa inactive, yani account yako itafungiwa. Kama una hela tumia hela yako ununue product. Network haiko hivyo. Mimi nimefanya network, nilikaa miezi 6 sijauza chochote na account yangu haijafungiwa. But ukifanya mauzo, account iko active, unahesabiwa pointi zako, unapewa bonus. Hivyo ndo network inavyofanya kazi. Na ukiona kwenye network kampuni wanakuambia tu, oh, usipouza ndani ya mwezi unafutwa, hiyo sio kampuni nzuri, hama, tafuta kampuni nyingine. Zipo kampuni ambazo ni nzuri kabisa. Umeona? So all in all, watu wanapitia mambo mengi. Dada ukapoteza milioni 5. Sio kama kapoteza, yani the way umshirikisha milioni 5. At least hata ungemwambia basi ajiunge hata na milioni 4, afu milioni 1 akawekeza kwenye kujifunza, angekuwa yuko mbali sana. Lakini mwisho wa siku wanakuahidi tutakufundisha namna kupata watu, kuziuza, lakini ukishaingia hakuna support. Wanasubiri mwisho wa mwezi, wakitaka kufunga point, wanaanza kupigeni simu mnunue product kwa hela zenu. Network haijawahi kuambia ununue product uweke ndani ukauze. No, network haiko hivyo. Network inatakiwa ukatafute mteja anahitaji product, anaweza kaja ofisini akakupa wewe hela. Wewe unachukua hela unaenda counter, unalipa bei ya jumla, unachukua product unampa. Yupo mkoani anakutumia hela. Wewe unaenda kununua kwa bei ya jumla, unafunga, unatuma. Hivyo ndio network ipo. Maana yake wewe ni dalali, ni mtu wa kati. Lini ushawahi kumwona dalali anakaa na product ndani? Au lini ushawahi kumwona wakala anakuwa na product ndani? Hata ukiangalia hizi biashara ambazo let's say wakala wa maji, maji ya Uhai, anatoa product kwenye kampuni, anapeka kwenye maduka. Anatoa product kwenye viwanda. Let's say maji ya Uhai, anaenda kwenye kiwanda cha Uhai, anachukua pale gari, anaanza kutembea pap pap pap, anauza, anakusanya hela yake. Akishakusanya anapeka kwenye kiwanda. Bana, hii hapa gari limerudi, hela hii hapa ya maji. Inayobakia ni faida kwake yeye na dereva wake. Sasa why? Kwa nini mnawaambia watu kwamba wanunue mastoki kibao kaendana afu akauze? Guys, jamani, fursa ya biashara nzuri. Washirikisheni watu vizuri, utafanikiwa. Mimi nakwambia ukiweza kumsaidia mtu akatengeneza milioni 1, Wewe utatengeneza zaidi ya milioni 1, lakini ukijifikiria wewe, ndio maana wengi mna timu lakini watu hawafanyi kazi because nini? Watu hamwajali ndoto zao, na network haiko hivyo. Hata ma leaders wenu wafundisheni hivyo. Siku zote unatakiwa networks lengo lake ni kuwasaidia watu kutimiza ndoto zao. Sasa je, kwa staili unasaidia watu kutimiza ndoto zao? So kama nao unapitia hali kama hii, pole sana, lakini haujakosea kujiunga na hii fursa ya biashara. Ni fursa nzuri sana. Sawa, ila unachohitaji ni kujenga maarifa. So unaweza kuwasiliana na sisi, and then ukajiunga na program zetu ukapata usaidizi, ukaweza kuondokana na changamoto hiyo, au unaweza ukatafuta hata mtoto ambaye wewe unamwamini and then ukamlipa akakufundisha. Ila kitu cha muhimu, jifunze maarifa. Ukitaka kufanikiwa, jifunze maarifa.